Ndivyo ambavyo Young Africans wanapata kuingia Benjamin Mkapa, king'ora cha polisi kikiwa kinasindikiza wananchi kuingia katika dimba hili kubwa Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo wananchi wanaingia bwana Benjamin Mkapa. Shughuli ni nzito kweli kweli, lakini ikumbukwe dakika chache zilizopita bodi ya ligi kuu imetoa taarifa rasmi ya mchezo huu kuahirishwa na kupangiwa siku nyingine, lakini Yanga na wao walitoa barua kwamba haijaisha mpaka iishe, na rasmi mechi wanaitambua inapigwa leo tarehe 8 ya mwezi wa 3 2025 majira ya saa 1:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Hivyo ndivyo wachezaji pia wa klabu ya Yanga wanaendelea kushuka hapa. Unaona kina Clatous Chota Chama, Djigui Diarra, Twaribu Msheri, wachezaji kadha wa kadha, benchi la ufundi hilo wakiwa na bashasha kweli kweli, wanamsubiri mnyama aweze kuja katika dimba hili la Benjamin Mkapa ili aje wakipige. Sasa sijui itakuwaje, sijui itakuwaje bwana michezo mwenzetu. Mashabiki na wao wanaonekana mechi wanaitaka. Ukitazama Yanga wanavyoingia, mashabiki wanashangilia, mashabiki wanaenjoy, mashabiki wanaona leo ndio leo, atoki mtu, na ile vunyimbo ya kivumbi na jasho naisikia kwa mbali inapigwa kweli kweli. Hapa ni Benjamin Mkapa na hizi ni updates ambazo nazipata kutokea hapa Benjamin Mkapa, na niko na wewe mwanamichezo mwenzetu, na cha msingi endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Anapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality bwana, mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni hatari, hivyo ndivyo ipo. Sasa nikupitishe kidogo kwenye taarifa mbalimbali. Simba wao jana walikutana na ile changamoto ya kuzuiliwa kuingiza timu uwanjani. Sababu kubwa ni kwamba klabu ya Yanga kama wenyeji wa mchezo hawakupokea taarifa yoyote ya ujio wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kufanya mazoezi kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Benjamin Mkapa, na ndiyo maana Simba walipofika waliwakataza kuingia uwanjani, waliwaambia kwamba hatujui na hatuna taarifa juu yenu kama leo mnakuja kuutumia uwanja huu, kwa sababu kanuni zinasema lazima mtupe taarifa ili sisi tuandalie mazingira. Hivyo hamwezi kuingia na kupita ndani ya uwanja kwa sababu taarifa zenu rasmi hazipo. Lakini jambo la kujiuliza ni kwamba Yanga wao walikuwa hawajui ya kwamba tarehe 8 kuna dabi. Ni masuala hayo ya ndani ndani huko zaidi, unaweza pia kuyapata vizuri unapoendelea kuwa nasi. Lakini taarifa ilitoka ya muda mchache ya kwamba bodi ya ligi iliwaomba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba waendelee na harakati za mechi, mchakato wa mechi wakakipiga, lakini taarifa ghafla ikayeyuka bwana. Watu wakasema ile taarifa sio rasmi. Tukaendelea pia kuchakata kujua kinaga ubaga nini hasa ambacho kinaendelea. Ghafla Young Africans na wao wakaposti taarifa yao ya kusema ya kwamba mambo yote yamekamilika, ratiba zote zimefuatwa, kila kitu kimekaa vizuri, na leo ndio leo, asemaye kesho muongo, na kitapigwa Benjamin Mkapa. Hivyo wamewataka mashabiki na wanachama waendelee kujitokeza kwa wingi kushuhudia mbungi Young Africans. Wakaendelea pia kuposti kwenye page yao ya Instagram ili kuhamasisha baadhi ya wadau walioko karibu waende wakashuhudia mbungi safi. Baada ya muda kidogo, bodi ya ligi kuu ikatoa taarifa rasmi na wao ya kwamba mchezo huo umeahirishwa, na kwa sababu umeahirishwa basi utapangiwa siku nyingine ili uweze kupigwa. Baada ya taarifa hiyo kutoka, watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, kanuni kwa nini zinaingiana na ratiba ya mchezo? Kama kuna swala la kikanuni basi adhabu itatoka kikanuni, lakini pia kama hakuna adhabu za kikanuni basi pia mambo ya mengine yatakiwa yafuate. Kwa hiyo Young Africans wao wanaendelea na taratibu zao kama unavyoona, wanaendelea kuwasili hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo husika, na hili tunalichukua kwa sura nyingine. Niko naye hapa Steven Mapunda, tuko wote hapa tunaendelea pia kutazama hiki ambacho kinaendelea. Steven Mapunda, uko vizuri?
Ndio. Niko vizuri.
Ndio, hiki kinachoendelea hapa Benjamin Mkapa tunakitafsiri vipi Steven Mapunda?
Ukiangalia hali inayoendelea hapa, hii inaendelea kuhanikiza ubora na ufanisi wa dabi ya Kariakoo na kuonyesha ukubwa wa dabi ya Kariakoo na vituko ambavyo vinaendelea kwa Kulwa na Doto.
Ndio.
Hii inaonyesha kabisa kwamba kuendeleza kuonyesha mvuto zaidi kwa Afrika.
Okay.
Tunaona sio kwa mara ya kwanza kutokea kwa Simba na Yanga kuweza kuahirishwa mechi, ni vitu ambavyo vinajirudia mara kwa mara.
Ndio.
Kwa vitu kama hivi ambavyo vinatokea nje ya uwanja.
Vinaongeza mvuto, lakini pia vinaongeza maswali mengi kwa mataifa mengine jirani ambao wanajifunza kwa Tanzania. Kwa hiyo katika hili pia linaongeza zaidi hamasa ya watu wengine kuendelea kufuatilia zaidi. Kuto kuchezwa kwa mchezo huu pia imekuwa ni habari, na pia vitu ambavyo vinaendelea hadi hivi sasa vimekuwa vikizidi kuvuta hisia ya watu wengi zaidi, na hii inaashiria ni kwa namna gani kwamba Simba na Yanga imebeba taswira ya mpira wetu wa Tanzania, na hiki ndicho ambacho kinaweza kikaonekana kwa urahisi kabisa na hiki ambacho kinaendelea.
Ndio. Unaweza kutafsiri kwamba Yanga wamekeuka kile ambacho kimezungumzwa na mrezi ama baba wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa maana ya bodi ya ligi, ama Young Africans wao wanataka wasimamie kile ambacho wanakiamini, na unaiona Yanga iko sahihi kwa sababu wenye ligi wamesema mchezo unaahirishwa leo.
Ukiwaangalia Yanga kwa upande wao, wao wanaendelea kuishi katika utaratibu na ratiba ambayo bodi ya ligi ilikuwa imeweka toka hapo awali, na kikanuni inasema kabisa kwamba timu husika lazima iweze kufuata sheria na utaratibu ambao unawekwa na bodi ya ligi kuhakikisha kuwa unacheza kila mechi. Kwa hiyo katika hilo Yanga wanakuwa wapo katika mstari wa kikanuni kwamba lazima waweze kuripoti kwa ajili ya mchezo husika, lakini pia bodi ya ligi wametoka hadharani na kusema kwamba hii mechi inaahirishwa. Kwa hiyo ina maana kwamba upande wa Simba kutokufika, wao wanakuwa na ulinzi zaidi kusema kwamba bodi ya ligi yenye dhamana ya kusimamia ligi imetangaza kwamba mechi hii imeahirishwa na ndio maana hatujafika uwanjani. Na ndio maana nikasema kwa tukio kama hili linaendelea kuvuta hisia za watu mbalimbali kuweza kuona ni nini kitaendelea kutokea na kitu gani ambacho kinaendelea kuleta mvuto zaidi katika ligi yetu ya Tanzania.
Ukitazama Young Africans jinsi ambavyo wameingia, Steven Mapunda, unaona kabisa wamekuja kukamilisha ratiba ama wako serious, wanautaka mchezo, kwa sababu ukiona wachezaji wamekuja wako vizuri lakini taarifa watakuwa wameipata wachezaji Steven Mapunda, ama hawajaipata, labda viongozi wa kuambia wachezaji kwamba leo mchezo umeahirishwa, kwa jinsi ambavyo unawatazama wachezaji wa Yanga hivi ambavyo wanashuka kwenye magari, wanaingia kwenye vyumba. Kuna nyakati tunamuona huyu mchezaji Clatous Chota Chama anamnong'oneza kitu Kennedy Musonda, ni kana kwamba wanajua hawa.
Bila shaka kujua hiyo ni lazima, obviously watakuwa wanajua kwa sababu unajua sasa hivi dabi yetu ya Kariakoo imeongezeka zaidi. Ukiangalia miaka ya nyuma ambao walikuwa wanacheza wakina Edbill Jonas Lunyamila, wakina Sekroji Chambua, wakina Mohamed Machinga, wakina Yusuf Macho Muso, ukiangalia walikuwa hawana access ya kuwa na simu na kuweza kupata taarifa zinazoendelea kirahisi zaidi, na ilikuwa inafika mbali zaidi. Mechi ya Simba na Yanga unanyang'anywa simu wiki mbili kabla ya mechi ili usiweze kufanya mawasiliano yote. Lakini kwa sasa tunaona wachezaji wanaingia ndani wakiwa na iPad zao, wakiwa wanawasiliana na ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo obviously taarifa watakuwa nayo, na mchezaji yote mkubwa mara nyingi huwa anapenda zaidi kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo ukiangalia nyuso zao unaziona kabisa wanafurahia kuweza kuishiriki mechi hii, na inawezekana kuna baadhi ya wachezaji kwao imekuwa ni kama taarifa mbaya kuto kucheza mchezo kama huu, kwa sababu wachezaji wengi ambao wenye kariba ya kuweza kujitangaza zaidi wanaamini mechi kama hii ya leo ni mechi ya kuweza kutoa ufalme na kuweza kufika mbali zaidi. Tunaona kama Dar es Salaam Young Africa wana mchezaji mpya Ikanga Lombo, Jonathan, tunamuona pia upande wa Simba wana Elie Mpanzu ambao hawa wote ni wageni katika dabi ya Kariakoo.
Jonathan Ikangalombo.
Kwa hiyo ina maana mashabiki wanaweza wakajitokeza kwa wingi zaidi kuja kuona haya maingizo mapya analeta nini katika au mtanange wa watani wa jadi katika dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo unakuta kila mchezaji mwenye shauku ya kuweza kufika mbali, mechi kama hii ya leo anasikitika sana kuweza kuikosa.
Bana, mimi niseme tu tuishie hapa, tutarejea tena Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutazama kile ambacho kitaendelea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo ni mazito kweli kweli. Young Africans wamedhamiria kuileta timu yao ili wawasubiri wapinzani wao wekundu wa Msimbazi Simba waweze kukanyaga nyasi za Benjamin Mkapa, lakini Simba wao wamesema hawaingizi timu, hawaleti timu hata kama wafuatwe na winji. Mimi naitwa Cisco, mwenzangu hapa Steven Mwana wa Mapunda amezungumza mengi na mazuri. Endelea kuwa nasi sako kwa bako, tuendelea pia kupa taarifa bora za michezo na burudani. Kwa heri.